Tuna matengenezo hapa ya kichwa, ni maandalizi ya ni matengenezo ya kichwa, kinatengenezwa hapa, kimeharibiwa, kina anguko, ni balaa, ni shida, ni mkosi. Tunakwamishwa na vichwa vyetu. Sometimes shetani, pepo, yeye ameweka tu fungu wake pale, akakuacha mwenyewe unakimbia unavyopogoma huko hovyo, kila kwanza tukukicha hivi hivi, yaani hayupo nao, ni vichwa vyetu wenyewe, just your mind. Kichwa yako hujataka kuipa Mungu, unakaa nayo mwenyewe. Mungu anasema mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo, give me your heart, meaning give me your mind, nipe akili zako, nipe kichwa hicho. Huwezi kukiendesha. Walipomkataa Mungu, Mungu naye aliwaacha wafuate nini? Akili zinazofaa. Umekataa kumpa Mungu kichwa, anasema akawaacha waende katika akili, wafuate akili zao zisizo, their mind. Walipomjua kwamba ni Mungu, understanding this is God now, wakasema hey, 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 Mungu subiri, tunaweza kwenda sisi hapa. Wakamkataa Mungu katika fahamu zao, wakamkataa katika fahamu zao, wakamkataa katika fahamu zao, wakamkataa katika fahamu, ndio katika mioyo yao wakamkataa. Na Mungu naye aliwaacha wafuate akili zao ambazo hazifai, their mind, their heart. Katika kufuata huko wakajikwaa, wakaumia, wakajifanyia mambo yasiyowapasa kufanya, wakajivunia matatizo na migogoro ambayo ni halali kuyapata kwa sababu ndio matokeo ya akili zao. So kichwa hicho kichwa ni kidogo kidogo sana, kidogo kidogo. Please, please, please give it to God. Peni Mungu. Hello? Huyu mpuzi akivamia huyu, kungetakiwa matengenezo. Vitu vingi vinaharibiwa, ukweli unaharibiwa, mifumo ya understanding inang'olewa, inalegezwa, yani ni uharibifu mbaya, yani ni kutwisi kichwa kinasetiwa kwenda porini kabisa, kabisa, porini kabisa, kinafanywa kuwa kigumu na moyo mgumu wa kuamini na pande wa ugumu aina fulani, mioyo migumu, meaning they understanding to change, ni ngumu kubadilika. Mebeba mitazamo fulani mibaya juu ya mambo fulani fulani ya kimungu, ya kiroho, utakatifu. Najaribu weka masomo yako juu utakatifu, Mungu aangalie hivi, anaangalia vile, na wewe umekuwa teacher nao. Kichwa chako inajaribu kukufundisha na kuelekeza kufuata matamanio na tamaa za wanadamu. Kichwa. Sometimes na wakati hey, pastor, hey. Najua tu hiki ndio kichwa chenyewe, hiki ni kichwa tu. Yaani humu ndani ni mwendo wa kichwa. Bana, mavurugu mengi ya kichwa hiki. Haya leo hiki ndio namna ya, yani naangalia kule kwenye kichwa kunavyotembea. I know hiki kichwa hiki kina wadudu wanazunguka balaa, yani hawa wasipokufa wanaua mtu. Umeingiza nini? Kinakupeleka wapi? Anguko limeleta giza. Lile anguko la mwanadamu nilikufundisha wakati fulani hivi. By the way, unapokwenda kufuatilia mtandaoni utakutana na baadhi ya mambo kule muhimu. Chakata, fumua fumua kwenye ile channel, ukiingia mle Jesus Mission TV, usikae tu, fumua fumua, chakata chakata mle, kuna vitu vimehifadhiwa mle vya kutosha sana ambavyo vitakusaidia kwa hii ninavyoongea hapa sasa. So lile anguko la mwanadamu, sometimes we think simple. Nikwambie mambo machache because mambo machache tu. Limeleta giza kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Anguko ni anguko linalogusa kimwili na kiroho. Tukija kimwili, halo, haki ambazo utakuwa kuzielewa, kuzifahamu, kuzipata ni anguko la akili, ni anguko la understanding. Sawa eh? Hey, ni anguko la kichwani, anguko la Umeacha kuzingatia hiki ukazingatia kinginecho. Umeacha kichwani shauri la Bwana alilokuambia usifanye hivi, ukaamua kufanya hivi. Ni issue iko kichwani, ni anguko la akili, ni anguko la ufahamu, anguko la understanding. Spiritually, spiritual life ni anguko la uhai na uzima wa kiroho, ni mavunjifu ya akili, ni anguko la mpaka ardhi tulikufundisha imelaaniwa kwa ajili yako, meaning even our land nayo pia inakuta iko kwenye anguko. Haikupaswa kukiza, imeleta mabadiliko makubwa. Dhambi imeleta mabadiliko kubwa sana kwenye maisha. Umasikini umetake place kwa anguko. Tunapoona kama Yesu anakuja kutuinua tena, usifikiri jambo dogo. Unapoona Yesu anakuja kufanya mageuzi makubwa, wokovu sio jambo dogo, ni wokovu wa kweli kweli. People, we have to think. Dunia ufikiri vizuri. Don't play with this salvation. Ukitambua vizuri anguko lilivyo, limeangusha kitu gani kwenye maisha ya mtu, hii ni laana au anguko la kielimishwa? Ni akili. Kielimishwa ni akili, akili ndio inayoelimishwa. Nimetumia neno kielimishwa. Akili ni anguko la kielimishwa. Kielimishwa ni anguko la akili. Pale ambapo itakuwa akili ipate elimu. Unajua kila mtu ana akili, sawa eh? Sa ile hali ya kuelewa, ile hali pale ambapo tunaelimisha mpaka ufike viwango sasa umeelimika, kile kielimishwa. So unakuwa na akili hazina chaji ya kuelewa. Kile kielimishwa kimepigwa chini. Kile ambacho kinapokea elimu, akili zipo, lakini kile kipokeaji cha elimu kiko very weak. So utafundishwa namna hii tena hata, lakini baadaye kuta hamna no, vipi ambia huna akili nini? Kielimishwa hakipo. Peleka elimu hapo, jaza hapo, akili hazikamati, hazinasi. Kile kielimishwa cha kunasa kiko very weak, ni anguko. Kwa hiyo sielewi, na usipoelewa sasa utabaki kuwa mtumwa. Maana lazima uelimishwe, ukae kuwa mwanafunzi, ha? Uifahamu kweli, kielimishwa kipate kiwe okay. Then ile kweli ukiielewa sasa, ile kweli itakuweka huru. Sasa kama kielimishwa kimepigwa chini, hakina sawa sawa, ni vigumu sana sasa mtu kuwa huru kutoka kwenye kifungo cha aina fulani, kwa sababu kielimishwa kimeangushwa. Sema katika jina la Yesu. Akili zipo, ubongo upo, ana ubongo mzito, sawa, kielimishwa. Bongo umekuwa kifurushi, bongo mkubwa kichwani, lakini bado kuchukua package kubwa, lakini wote umekuwa mzito mzito, kichwa kizito. Sema katika jina la Yesu, kwa habari ya mambo ya Mungu ni mtu mzima. Kweni watu wazima kwa habari ya mambo ya kiroho, kwa habari ya Mungu, watu wazima, ni mzima, nina akili timamu. I know now. Akili yako irejeshwe ilikoibiwa katika jina la Yesu. Tunafanya maandalizi ya kichwa na kufundisha ili ujue kwamba kichwa chako usije ukasema mimi nipo tu. Lete kichwa, peleka kichwa kwa Mungu vizuri. Sibaki unakimbiza kuna mimi najua, unakipeleka porini. Matokeo yake yataonekana asubuhi. Leta kichwa. Umenisikia vizuri? Nimesemaje? Wapi sasa ulete kichwa? Ha? Ha? Upeleke kichwa wapi? Changamkeni duniani huku na kufundisheni hapa.